We are doing for them. But if we lose direction in one way or the other, we will lose this opportunity to work here, and we will not deliver on what we want. So tunaulizwa kwa zaidi tusipoteze this opportunity ya ku achieve something in our lives. Tena tusipotezwe na mambo ya nyumbani, sababu saa zingine tunapewa pressure sana. Najua hata mimi niko na pressure kwa pande yangu. Nyumbani tumewekwa pressure mpaka saa zingine mpaka unashindwa kufanya kazi. Tunaambiwa tafuta rafiki yako hapa, muongeleshe, hata kama mambo yakikuwa mazito aje, kuwa roho juu, sababu hapa kazi mambo si machache. Life is not easy here sometimes. So let us talk to each other. We are our brothers' keeper when we are here. Talk to your friends, talk to these people. Tuendelee kusupport hii chama kwa sababu hii chama ndio inatushikilia tukiwa hapa. Na tusipowa support, we then have nothing to hold on to. The other thing is we need to be careful about finances. Mtu akumbuke kuweka kitu kidogo kwa mambo ya usoni, sababu kesho huijui. Na ukitembea Kenya, kumbuka kuweka kitu, kuweka mahali utakuwa ukiweka pesa, kwa sababu unluckily we are also all facing the same problem. Unatuma kitu, una expect utaipata, wengine wanameza. So kumbuka, enda ufungue kitu yako yenye utakuwa na control. Kama ni kitu unanunua, enda huko ununue wewe mwenyewe kama utaweza. If you're going to be able, do it. If you have a trustworthy person, do it. Na Wakikuyu wanasemanga ati it is lazima uguze ujue kama iko. So ni kuguza tu, usipoguza hiyo si yako. So tafadhali enda uone kama kuna kitu umetuma, uliza, ona na ujitume, kwa sababu you have a plan, have a target of what you want, and I know God will help us to achieve it. Thank you very much. Merry Christmas and a Happy New Year.
Thank you. The same to you.